Rais Dr. John Pombe Magufuli, karibu katika soko letu kuu la Dodoma, ambao soko hili kwa karibuni hivi sasa ndio
Itakuwa ni soko kubwa kuliko masoko yote tuliokuwa nayo, ukiachia ile soko la Kariakoo pale ambalo tumetengeneza. Naomba nikaribishe mkurugenzi atueleze machache katika soko hili. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa naomba nichukue fursa hii kutoa taarifa fupi ya mradi huu wa soko la jiji la Dodoma. Mheshimiwa Rais, ile eneo unaloona mbele yako ndipo tulipo, na eneo hili lina ukubwa wa ekari 27 na eneo la jengo lenyewe lina ukubwa wa mita za mraba 16,400, Mheshimiwa Rais. Na katika jengo hili Mheshimiwa Rais, rentable space ya hili jengo ni mita za mraba 11,400. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nieleze mambo yaliyomo, facilities zilizomo ndani ya hili jengo. Mheshimiwa Rais, kwenye hiyo rentable space ya mita za mraba 11,400 kuna meza 4. Hizo meza 4 ndizo zinazounganisha first floor na ground. Hizo meza 4 zitakuwa za matumizi ya ofisi, ambapo kila meza 9 moja ina mita za mraba 360. Kwa hiyo na jumla yake meza 4 ni mita za mraba 1440. Mheshimiwa Rais, kuna loading bay 18 kwa maana ya magari yanayokuja kuleta mizigo hapa, sio upande ule wa pili, yatashusha mizigo 18 kwenye loading bay. Lakini pia parking space ya malori ni 30. Kwa hiyo yapo atakayesubiri magari mengine yapakue 12. Mheshimiwa Rais, eneo hili linaweza kupaki magari madogo 300 madogo madogo kwa ajili ya watu wanaotaka huduma hapa. Kwa hiyo lakini hapo ndani Mheshimiwa Rais kuna eneo nasema vizimba, vile maeneo ya wafanyabiashara wadogo wadogo 172 na venye uwezo, kuna hafu, kuna kota na kuna ile yenye square ambayo inaweza kukaa wafanyabiashara wanne, hii kota watatu na hii na hafu na hii kota mmoja, hafu watatu na hii ya square wanakaa wanne. Kwa hiyo kwa jumla yao watakaa wafanyabiashara wale wadogo wanauza mboga mboga, mchicha, nyanya karibu 500 kwenye hii chini ground floor. Lakini tuna mabucha hapa Mheshimiwa Rais 11 ambayo yanaweza kukaa wafanya biashara watatu kila bucha moja. Tuna eneo pale la machinjio ya kuku.
Twende tukayaone hayo. Unaweza kudanganya bwana, yakawa hayapo.
Asante. Mheshimiwa Rais, sasa tunaingia. Asante.
Naona wote miaka muda wote. Sogea na wewe ushike hapo mkurugenzi. Shikeni Mheshimiwa DC, mstahiki meya, mje mbunge. Muje jamani, hii ni kazi yenu yote. Muje.
Ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha weka jiwe la msingi la soko hapa Dodoma, soko la kisasa kabisa. Kama kuna maelezo ya ziada, naona wanapongezana.
Endelea haraka haraka.
Asante Mheshimiwa Rais, namalizia tu kusema kwamba hilo eneo ambalo tumesema slaughtering area ina ukubwa wa mita za mraba 360 ambapo kuna sehemu ya kuchinjia kuku na kama itakupendeza tukupeleke eneo hilo. Bucha ziko 11 tulivyoeleza na vizimba ni hivi ambavyo tumeweka telazo kwa ajili ya durability na usafi. Soko lote Mheshimiwa Rais, wakati linaweza likachukua wafanyabiashara wanaofanya biashara ndani humu 900 mpaka 1000, kwa maana ya wale 500 wadogo wadogo na wengine wanapewa nafasi za rentable space huko nje. Lakini kwa maana ya matumizi ya wafanyabiashara na wanunuaji inaweza kufika mpaka watu 2000.
Mnategemea likamilika lini?
Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa mkataba, soko hili lilipaswa kuisha tarehe 30 mwezi Disemba, Lakini kuna nyongeza ya kazi ilipelekea mkandarasi kuongezewa muda mpaka tarehe 15 mwezi Februari.
Mkandarasi
Yupo Mheshimiwa Rais. Karibu.
kwa nini hujamaliza kwa wakati?
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kuna kazi ya nyongeza ilitokeza na tukaomba muda watuongezee na wametuongezea muda mpaka
Waliwaongezea kazi gani?
kuna kazi nyingi hapo external work na kwenye main building kuna kazi nyingi ziliongezeka, na hizo kazi ambazo zimeongezeka client na consultant wanazo zote.
Kazi gani mliziongeza kutoka jeshi? Mlifanya addendum.
Mheshimiwa Rais, tulifanya addendum ambayo kwa eneo hili la soko iliongezeka, kazi iliongezeka ilikuwa ni parking area kwa maana external work, lakini pia wakati mkandarasi anaye design ali overlook kwa maana ya miundo mbinu ya maji taka. Kwa hiyo tuliongeza pia miundo mbinu ya maji taka katika eneo hili Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo huo mwezi wa Februari, ni Februari tarehe 15 utamaliza Mohamed.
Tarehe 15.
Ndio Mheshimiwa.
Tarehe 15 itakuwa imemaliza.
Ndio Mheshimiwa, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu na Mheshimiwa, hatutakuangusha, tutamaliza kabla ya tarehe 15 mwezi wa pili 2020. Asante sana.
Dodoma oye!
Basi tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais baada ya kazi nzuri.
Sisi
Mike.
Kwa hiyo cost ni kiasi gani?
Bilioni 41 kwa miradi yote mitatu.
Huu mmoja
Huu bilioni 14.4.
bilioni.
14.4.
Ndugai yuko wapi? Dodoma oye! Mstahiki Meya oye! Ndugu zangu, kwanza ninawashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye mradi huu. Nimeuona na progress yake ni nzuri, na hii nina uhakika italeta mabadiliko makubwa katika jiji letu la Dodoma. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dodoma. Nawapongeza sana wana Dodoma kwa kuwa na jengo zuri. Labda Mheshimiwa Mbunge una la kusema? Hebu eleza kidogo.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi wote mliopo katika eneo hili, Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Dodoma tunapenda kuchukua fursa hii kuendelea kukushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya. Soko hili linakwenda kuleta mapinduzi makubwa sana katika jiji letu la Dodoma. Wafanyabiashara wengi ambao walikuwa wanapata tabu ya maeneo ya kufanyia biashara, Mheshimiwa Rais, huu ni mkombozi wao, na namshukuru sana mkurugenzi pamoja na mstahiki meya, wameanza zoezi la uratibu mzuri kuhakikisha kwamba wananchi wote wale wanyonge wanapata fursa ya kuja kufanya biashara kwenye eneo hili, hasa wale ambao wako barabarani katika maeneo ya majengo na barabara zingine. Hivyo Mheshimiwa Rais, nataka nikuahidi kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tutasimamia hatua zote soko hili likamilike kwa wakati, ili wananchi wa Dodoma wapate fursa ya kufurahia matunda ya makao makuu ambao kazi kubwa umeifanya wewe Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana Mheshimiwa.
Naona maiki yangu hawataki nizungumze. Mimi labda la kusema tu la mwisho, ninawashukuru sana.
Wa jiji la Dodoma, mstahiki meya, mkurugenzi, watendaji wote, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na kila mmoja kwa nafasi yake, kwa sababu soko kama hili sasa limeanza kubadilisha sura ya jiji la Dodoma. Hongereni sana. Nimeahidiwa na mkandarasi kwamba ikifika tarehe 15 mwezi wa pili jengo lote litakuwa limemalizika. Naichukua hiyo ahadi ya mkandarasi kwamba ataitimiza, na naomba kweli aitimize. Ninaona maendeleo ya ujenzi ni mzuri, ndio maana sikusema chochote. Kwa hiyo nimtakie tu kazi njema, jengo limalizike, na mimi ningependa kweli limalizike, lakini kwa dhamira yangu, kama mtaniruhusu watu wa Dodoma, kwa sababu jengo hili ni la aina yake na liko kwa watani zangu Wagogo, lakini najua na mtani wangu mmoja ambaye amekuwa akiongoza bunge kwa muda mrefu, na hata wakati tunapeleka hii sheria ya kupafanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, yeye ndiye alisimamia. Ningependa na ningefurahi. Sasa sifahamu wengine watatafasiri namna gani, lakini soko hili likaitwa soko la Ndugai. Najua wapo Wagogo wengine hawatafurahi, lakini ambao hawatafurahi shauri yao, lakini dhamira yangu mimi mtani wa Wagogo, ningependa hili soko siku moja likiitwa soko kuu lenye jina la Ndugai. Sasa watakaochukia ni shauri yao, watakaofurahi ni shauri yao, lakini kama mtanikubalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kwa sababu hizi fedha tumeziomba sisi wenyewe kutoka Benki ya Dunia, na ujenzi wa soko hili ni bilioni 14 point ngapi? Point 4. Na hizi fedha zimetolewa na serikali kwa niaba ya Watanzania wote, na hili soko kwa sababu liko makao makuu ya Dodoma na ni soko kubwa kuliko masoko yote, na soko hili liko kwenye jiji, maana yake ni jiji la Watanzania. Ningeweza nikaita jina lolote la Kigogo, ningeweza nikaita kwa niaba ya profesa hapa ambaye ni mstahiki meya, ningeweza nikaita kwa niaba ya mbunge au hata wewe waziri au mkurugenzi ambaye kwa kweli unafanya kazi nzuri, lakini au nikaita kwa mkuu wa mkoa, lakini nimeguswa na ninawaomba sana watani zangu Wagogo, hana jina lolote Ndugai, mlikubali ili liwe soko la Ndugai. Wangapi wanakubali walioko hapa? Ngoja niwaangalie ambao wamepinga. Wewe hujaja. Basi nawapongeza sana. Soko la Ndugai oye! Soko la Ndugai oye! Ninajua mheshimiwa mbunge wa hapa atasapoti hivyo. Kwanza yeye ni bado mbunge kijana, na mlisimamie wakati nitakapoanza kufanya kazi, wananchi hasa wanyonge waweze kufaidika na soko hili kwa niaba ya Watanzania wengine. Basi nimefurahi kontrakta na kupongeza, hakikisheni mnamaliza na Mungu awajalie. Bado na ratiba nyingine nitakuja, nikikaribishwa siku ya kufungua nakuja, nisipokaribishwa atakayemkaribisha atakuja kufungua kwa niaba yangu. Ninawashukuru sana makandarasi, nawashukuru sana. Dodoma oye! Tanzania oye!